So tumekutana tena Rabaone, na kama ni mara ya kwanza kufika hapa Rabaone, basi nitakuomba subscribe, unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki. Tukaungana hapa Rabaone TV, na leo nakuja kuongelea malighafi ambayo ni malighafi halali za kuweka kwenye cream, za kuweka kwenye mkorogo, na mtu ukapata hali ile mnaita kwamba hali ya Kiarabu au ule weupe ule au tuseme mng'ao ule wa una hali fulani hivi, wekundu sio wekundu, weupe sio weupe, unjano sio unjano, una hali fulani hivi. Kwa hiyo hizi ndio malighafi sasa nimekuja nizitaje. Na kwa wale wote ambao mlikuwa ni wazalishaji alafu mnaweka baking soda, mnaweka jiki, wengine wanaweka maji ya betri. Kwa hiyo leo nadhani itakuwa ni mwisho kwa nyie ambao mnanifuatilia ambao ni wazalishaji wa cream. Leo itakuwa ni mwisho, maana ninataja malighafi zote na nitataja malighafi ambazo zina uwezo wa kupatikana hapa hapa Tanzania, pia zitapatikana kwetu sisi. Kama utakuwa na uhitaji nao, basi utatuandikia na utaletewa ulipo. So kabla tujaendelea, kwamba hapa nyuma nina package. So package hii ni kwamba yote ni ya mchele, sawa? Package hii yote ni ya mchele, na kama unavyoiona hapo pia tuna hii hapa ni serum, ni mpya kabisa, ndio kwanza imetoka. Kwa hiyo kama utauhitaji serum hii inaondoa sugu, serum hii inatoa weusi baadhi ya sehemu sehemu ambazo zina weusi. Aha. Tuna sabuni ya mchele, tuna cream ya mchele na tuna serum ya mchele. Tumekuwekea package, full package. Ukihitaji full package utatuandikia hapo kwenye namba zetu zinazopita kila mara kwenye WhatsApp, tujue jinsi ya kukuletea, au kama utahitaji kitu kimoja kimoja pia tutakuuzia. Na leo kama nilivyokuambia kwamba nimekuja kutaja malighafi ambazo ni muhimu sana. Kwa hiyo mliokuwa mnatumia baking soda, jiki, sijui maji ya betri. Kwa hiyo sasa acheni issue hiyo, twende sasa kwenye usahihi wa malighafi ya kuweka kwenye cream na ukatakata vizuri ukawa Mwarabu wa Oman. So malighafi hizi zitapatikana kwetu. Moja, tunaanza na Kojic powder. Nadhani hii wazalishaji wengi au watu wengi mtaani mnaifahamu au mnaisikia Kojic powder. So hii Kojic powder inatakatisha na inaondoa makovu yale madogo madogo meusi ambayo sio ya kuzaliwa. Sawa, maana kuna makovu meusi ambayo ni ya kuzaliwa na kuna makovu ambayo sio ya kuzaliwa. Kwa hiyo hii Kojic inafanya kazi hiyo hapo. So malighafi ya pili ni alpha arbutin. Alpha arbutin, samahani, nitaombeni radhi, labda nitakuwa nazitaja kwa hamtoelewa, lakini sorry. Ya pili ni alpha arbutin, na hii pia inatakatisha na inang'arisha vizuri tu bila shida. Malighafi ya tatu ni glutathione. Hii pia wazalishaji wa Kitanzania glutathione, sorry. Ya, kama nitakuwa nimetamka vibaya basi ni glutathione. Glutathione pia wazalishaji wa Kitanzania au nyie ambao mnazalisha hata nje ya nchi, wapi Kenya nini East Africa, ila pia mnaifahamu glutathione. Malighafi namba 4 ni licorice extract. Sawa, licorice extract. Hii pia inatakatisha. Yaani malighafi zote ambazo mimi nazitaja hapa zote zinatakatisha na kung'arisha na kuwa vizuri. Namba 5 ni Giga White. Hii Giga White. Giga White ni nini? Giga White, si mnajua giga ukiongea giga umemaanisha nini? Giga ni tangawizi. Sasa hii ni Giga White Powder. Hizo zote ninazozitaja hapa zote ni powder, sawa? Na zitapatikana kwetu. Kama utazihitaji basi tutakuuzia, na kama utakuwa na uhitaji nazo basi utatuandikia ili tukupe bei zake. Namba 6 ni Sep White. So hii pia ni nyingine pia ya kutakatisha. Nitakuja nikutajie baadhi hapo baadaye. Ngoja nikutajie kwanza majina. Sep White namba 6. Namba 7 ni vitamini C. Hii vitamini C inaitwa ascorbic acid. Sawa, ascorbic acid ni vitamini C. Hii hapa ni ya poda na yenyewe pia. Kwa hiyo ni namba 7. Namba 8 ni collagen. Collagen. Sasa tunaisikia huko collagen, wengi wanatumia serum za collagen, wanatumia sijui cream za collagen, ina unga wake pia na yenyewe au ina malighafi yake pia. Kwa Kuna namba 9 ni vitamini E. Hii vitamini E wote tunaifahamu na tunaijua vizuri sana tu. Na namba 10 ni Kojic Dipalmitate. Hii nishawahi kuitaja mara nyingi sana baadhi ya video ambazo zimepita pita. Hii Dipalmitate, Kojic Dipalmitate nimeitaja sana. Na namba 11 ni Ra White. So nimekutajia zote hapo kwa labda nikutajie kwa haraka haraka. Ipo Kojic powder, ipo Alpha Arbutin, ipo Glutathione, ipo Licorice extract, ipo Giga White, ipo Sepi White, ipo vitamin C, ipo collagen, ipo vitamin E, ipo Kojic Dipalmitate, ipo Ra White. Kwa hiyo hizi ni malighafi halali. Sawa, hizi ni malighafi halali. Kiufupi naweza nikasema kwamba hizi ni chemical, lakini ukisha dilute sio chemical tena, inakuwa solution. Kwa hiyo haina madhara yoyote kwenye ngozi. Sawa. Kwa hiyo wewe unayetamani sasa kufanya kwamba ile nataka niwe na mwili wa Kiarabu, hizi nilizokutajia hapa list ya 11 itakufaa zaidi. Labda nidadavue baadhi hapa, labda niongelee hii Giga White. Hii nikiongea Giga, kama nimeshasema kwamba hii Giga ni tangawizi, kwa Kiswahili chake ni tangawizi. Kwa hiyo hii ni poda ya tangawizi au unga wa tangawizi ambao una uwezo wa kutakatisha na kung'arisha. Kwa hiyo ukishasikia tangawizi ujue tayari hapo ni nini, tayari hii ni natural. Kwa hiyo hii ni ya asili. Sawa, ni ya asili lakini imetengenezwa kwa mfumo wa tofauti kidogo. Ni ya asili lakini imetengenezwa kwa mfumo wa tofauti kidogo. Kuna kama hii vitamini E. Hii vitamini E wote tunaijua. So sidhani kama niko nayo. Nishawahi kuionyesha, sawa. Nishawahi kuionyesha hii vitamini E. Na hii vitamini E ziko mbili. Ipo vitamini E ya maji na ipo vitamini E ya vidonge. Nishawahi kuionyesha sana vitamini E. Ya maji ipo na ya vidonge ipo. Kwa hiyo hii Kojic Dipalmitate nimeiongelea sana tu. Hapo niliongea na ile Akaz, kama mnafahamu, kama mnakumbuka Akaz na hii Dipalmitate nishawahi kuviongelea sana. Ra White hii kila muda naileta, kila muda tutaiongelea, maana hata kwenye sabuni naiweka. Kwa hiyo hii sio ngeni sana pia kwenu. Hapa labda kwenu ngeni itakuwa ni Alpha Arbutin, sawa eh? Hii glutathione wengi wanaifahamu, glutathione wengi wanaifahamu. Nyingine ambao ni kidogo itakuwa ni ngeni kwenu ni licorice extract. Ila zote hizi zinapatikana, sawa, zote hizi zinapatikana kwetu. Unaweza ukatuandikia tu kama una uhitaji, utafikishiwa mzigo wako kokote kule ulipo, tutakupa hizi malighafi. Kwa hiyo niseme kwamba kwa wale sasa ambao mlikuwa mnatumia zile nini zile mliokuwa mnatumia zile nini zile sorry, mliokuwa mnatumia zile baking soda, mliokuwa mnatumia zile jik, mliokuwa mnatumia maji ya betri, acheni kuumiza watu. Malighafi hizi hapa nimezitaja na bahati nzuri zinapatikana kwetu sisi, sio kwamba hizi sijui hadi uagize wapi, sijui uagize wapi. Hapana, hizi zinapatikana kwetu. Kwa kama utakuwa na uhitaji basi utatuandikia ili upate malighafi hizi hapa. Ni rahisi sana, nimekurahisishia, maana muda mwingi tulikuwa tunayaacha tu, tunayaacha. Mtu anajiuliza hivi kweli kuna malighafi ya kutakatisha au kuna malighafi ya kung'arisha? Mtu anauliza. Malighafi zipo, tena ni malighafi halali na zinapatikana pia. Kwa kama utakuwa na uhitaji, ni pesa yako tu, ni pesa yako, na bei kamili itatajwa kupitia WhatsApp yetu. Kwa hiyo namba iko hapo, unaweza kaandika namba yetu afu ukaja tukawasiliana. Kama una uhitaji, tutakutajia kila kitu na list nzima tutakupa majina yote, tutakupa list ya majina na bei yake jinsi gani ufanye. So kwenye hizi malighafi ama kwenye hizi poda hapa, kuna poda ambazo watu tunashauri kwamba ili upate ngozi ya Kiarabu, sawa, ili upate ngozi ya Kiarabu lazima utumie 4 au 3 ili zifanye nini, ili hiyo combination ambayo itakuletea ngozi ya Kiarabu. Na unaweza ukatumia 3 au 4, ni wewe, inategemeana na mfuko wako umekaaje, sawa. Lakini hata moja unaweza ukatumia, sio mbaya, hata moja unaweza ukatumia. Lakini sasa kuna watu wanahitaji mwili, wanahitaji ngozi ya Kiarabu, Watu wanataka wawe weupe ndani ya siku 3. Weupe wa siku 3 sio, afadhali wiki na kuendelea. Kwa hiyo watu kama hao mnatakiwa mchanganye hizi malighafi 4 au 3. Ukishindwa moja sawa, mbili sawa, haina shida. Kwangu mimi kwenye hizi malighafi zote hapa ambao unaona ni malighafi ambayo ni nzuri zaidi zaidi kuliko zote, ziko malighafi 3. Ipo hii hapa Sep White, ipo Giga White na hii Glutathione. Hizi malighafi ni nzuri sana sana sana, lakini hizi nyingine zote ziko salama na ni nzuri pia, maana wengi tunatumia Kojic. Sawa, tunatumia Kojic powder. Kwa hiyo watu wanaijua hiyo Kojic powder ikoje na inafanya kazi gani. Kwa hiyo malighafi hizi zipo, ni malighafi kama malighafi. Tusije tukasema kwamba mbona mnatuuzia sijui mnatuuzia nini. Hizi ni malighafi kama malighafi. Kwanza ukiweka maji mengi haifanyi kazi yoyote, itakuwa malighafi tu, labda kuongeza uzito kwenye cream au kuongeza weupe kwenye cream, ndio ilivyo hivyo. Lakini lazima utumie kwa vipimo sahihi. Nitakuja niongelee kipimo kinachoitwa pH, hiki hapa hiki. Ya, hicho kipimo, hiyo ni tester au ni kipimo cha kupima, kinapima maji, kinapima lotion na cream, kinapima maziwa, kinapima kila kitu. Ukiwa na kipimo hiki hapa, kiukweli lotion yako au cream yako itakuwa ipo kwenye usahihi. Hata kwamba ukienda kwamba unakwenda TBS kwenda wapi, haitokuwa na pingamizi hata moja kwamba itazuiliwa. Kwa hiyo lazima ufanye hizi malighafi, lazima uzitengeneze kwa vipimo maalum. Pia kama utahitaji, sisi tutakupa, utakapokuja kununua bidhaa hizi lazima tukupe na vipimo maalum. Kwa wale ambao wanauhitaji, hii pH ni muhimu sana kuwa nayo, na hii pH zipo mbili. Ipo pH ya karatasi na ipo pH ya kipimo kigumu kama watu wanavyoona. Kwa hiyo ni uwezo wako utapata ipi au ipi unahitaji wewe. Kwa hiyo nikuombe kama utahitaji pH au kama utahitaji ushauri zaidi kuhusiana na pH, utatuandikia pia kwenye namba yetu ya WhatsApp, ili tusiweke mambo yote hapa kwa urefu, mengine akakosa nafasi au video zikawa ndefu, lakini utatutafuta kwa time yako tukupe ushauri wa kuhusiana na pH. Lakini pH, wewe mzalishaji wa cream, mzalishaji wa lotion, mzalishaji wa maziwa, muuza maji, tafuta pH ili iwe na kuongoza vizuri kwenye nini, iwe na kuongoza vizuri kwenye mambo yako unayoyafanya ya uzalishaji wa sabuni, wa mafuta, wa maji na nini na nini na nini na kadhalika. Kwao nitakusii sana, tafuta pH. Na malighafi hizi kama nimeshaongea, narudia tena na tena tu kwamba zipo na zinapatikana. Ni wewe tu kutuandikia, na kama unazihitaji weka oda yako, utafikiwa, tutakuagizia mzigo wako popote pale ulipo. pH na kazia, pH ni kipimo muhimu sana, lazima ukitafute. Kama unakihitaji basi utatuandikia pia, tunaagiza kwa oda ili kupata hii pH. Hii ni Rabaone, mimi ni kijana Nasro wa Rabaone. Kama ni mara yako ya kwanza, basi please subscribe, unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, na tukaungana hapa Rabaone TV mara kwa mara. Tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi, lakini malighafi ndio hizo hapo nimekutajia. Basi karibu.